Latifa, nakupenda sana mpenzi wangu.
Hapana, mi najua kwa sasa haunipendi.
Kwa nini Latifa?
Umebadilika sana Tito.
Umesahau yote tuliyofanya huko nyuma?
Kwa sasa unipendi, unanidanganya, na sidhani hata kama ulikuwa unanipenda. Mi najua unachokipendea kwangu ni pesa zangu tu na si mimi mwenyewe.
Hapana Latifa, hapana. Jaribu basi kunielewa hata kwa dakika 5.
Siwezi kukuelewa, siwezi kukuelewa. Napiga simu haupokei, natuma meseji haupokei, yote kwa sababu sasa hivi sina pesa, si ndio?
Tambua nimeacha familia yangu kwa sababu yako Latifa.
Sawa, umeacha familia yako, sikuja kutafuta pesa ili ukalishe familia yako, hujafuata upendo kwangu.
Kumbuka mimi siwezi bila wewe,
Leo umejua nimepokea hela ya kikoba, ndio umekuja
lakini kumbuka nipo hapa kwa sababu yako.
huko kwa sababu ya pesa zangu, si mimi mwenyewe. Hilo nalijua.
Hapana Latifa,
Yaani umri huu nidanganye mimi wewe, eh?
hapana Latifa, usifanye hivyo. Naomba unielewe.
Nimekuelewa, lakini ndio hivyo.
Kumbuka nilikuwa na wewe kwa kuwa ulinipenda kwa dhati, lakini nilikuwa na wewe kwa sharti na familia yangu. Wewe umenipenda, lakini unajua kabisa fika nina familia yangu.
Sawa, nimekupenda na sio kama sikupendi, ila mimi niko katika kuweka mapenzi yetu sawa. Tofauti zimezidi sana sasa hivi.
Basi naomba tuongee ndani.
Sawa, ila naomba ujirekebishe.
Usijali mpenzi wangu.
Na ujirekebishe kabisa. Mimi sitaki tena mambo ya sitaki tena kusikia.
Mwanangu, mbona naona unakunywa chai bila sukari?
Mama, ni heri sukari inaniheshimu kuliko hata wali.
Mbona unakata tamaa mapema?
Mama, kila ninayempenda hanipendi, anaangalia maslahi tu kwangu, hajali akili, hajali upendo wa dhati, haangalii kitu chochote zaidi ya pesa.
Nisikilize mwanangu, sasa hivi hakuna mapenzi. Mapenzi sasa hivi unavyoona, kama unakwenda kununua unga dukani, toa hela upewe. Kwa hiyo uking'ang'ana mapenzi kama hayo yatakuumiza kichwa.
Nadhani mama amenifanya njia gani? Nitumie njia ipi?
Hapo inabidi mwanangu, tungamana, changanya akili yako.
Mama, mimi nataka nipate mwanamke ambaye anaweza kanipenda asiangalie fedha. Hata nikiwa sina hela, sina hata shilingi 5,000, anipende mimi asiangalie pochi.
Sasa basi mwanangu, nikwambie kitu kimoja, usichukulie mapenzi ya sasa hivi na mapenzi ya zamani. Sisi baba zako alikuwa akitaka pale akitoa mazungumzo tu tunaelewana, lakini dunia sasa hivi imekwisha mwanangu. Dunia sasa hivi imekwisha. Bila hela basi wewe usaminiki, una thamani tena kwa mwanamke. Kwa hiyo ikawa ukitegemea mapenzi ya baba yako alikuwepo zamani na sasa hivi utapata shida, stress nyingi kichwani, utawaza, unasema chai si ndio bora nini, cha maana hakuna. Kwa hiyo hujaacha kupenda mwanangu.
Mama, nikiacha kupenda nitakufa ingali niko hai.
Sawa, endelea kupenda, lakini usijisahau ukashindwa kujipenda wewe mwenyewe.
Nitamshukuru Mwenyezi Mungu hata kwa chai isiyokuwa na sukari, kwa maana nina moyo unatamani maisha.
Rashid. Hivi unajua mimi kinachoniumiza mpaka sasa hivi ni nini? Yaani upo busy, upo karibu na mimi kabisa, yani hunipi wa muda wako yani. Yaani wewe kila nikikwambia matatizo yangu unasolve kwamba nitakusaidia, nitakufanyia hiki, nitakufanyia hivi. Mengine yaani hayasolviwi kwa pesa. Kwa nini lakini? Naongea na wewe mimi, yaani naongea na wewe uko busy na simu. Rashid.
Ah, Nasha. Maisha igizo. Acha kuigiza maisha. Acha kuleta hisia kwenye maisha. Maisha bila pesa si chochote.
Na ndio maana napambana.
Rashid, naelewa mimi siko hapa kwa kukurudisha nyuma, na mimi sikuhitaji uniweke nyuma. Nihitaji uniweke karibu. Yaani wewe hunioni kama mwenza wako.
Nashi, kitu gani ambacho unakosa kwangu?
Unanifanyia kila kitu.
Nafanya kila kitu, napambana kwa ajili yako.
I know.
Sitaki mwanamke ambaye akunirudisha nyuma, ila nahitaji mwanamke ambaye akuniongoza.
Nahitaji muda wako. Nahitaji ukaribu wako.
Napambana, takufanyia chochote ambacho unakihitaji.
Rashid, nahitaji nikilia uniulize sababu ni nini au unalilia nini, sio pesa zako.
Wewe unaona dunia kama inaendeshwa na machozi. Dunia inaendeshwa na machozi. Dunia inaendeshwa na pesa.
Yaani umetanguliza pesa mbele kuliko mimi. Yaani sometimes nalia au hutaki kujua chochote kuhusu mimi. Eh?
Kuna kitu unakosa nacho?
Sina nachokosa zaidi ya mapenzi.
Natafuta na nakutafutia wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye anamtafutia zaidi yako.
Naelewa Rashidi, lakini inahitaji muda. Huwezi kunipatia, sio? Okay.
Nash, Nash,
Nini?
nakupenda. Naomba uniamini.
Unanipenda, nipatie muda. Huwezi kunipatia muda kunijali kama mwanamke wako, mahusiano mimi sioni kama yana faida kwangu.
Nash,
Mapenzi yasiokuwa yananisikiliza yana faida kwangu.
Nash, Nash. Achana nayo bwana. Halo. Basi fuatilia hizo dokumenti basi mambo ile yaende sawa. Kuna mizigo mingine hapa bandarini itabidi ije. Sasa hivi basi. Baada ya nusu saa naomba unipe majibu kama imeshakamilika. Ah, okay sawa. Ah, sawa sawa.
Aisha, leo nilikuona sokoni unapita kama mtu ambaye umepoteza kitu hivi, design kama mtu umepoteza hela. Nini shida?
Watu wananiambia nimefanikiwa, lakini kila nikijaribu kufungua pochi yangu naona vitu na sioni amani.
Huoni amani kivipi?
Nilipoteza mtu na si amani.
Sijakuelewa. Unamaanisha amani ya vipi?
Niliacha umaskini na sio mtu. Sasa kila nikijaribu kulala kwenye kitanda changu nasikia sauti ya Kevo ikiniambia kama kweli nimefurahi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulimwacha Kevo kisa hana pesa?
Hapana, ila pesa yake haikidhi mahitaji.
Hapo sasa nikushauri kitu. Dunia imebadilika mdogo wangu. Zama za wazee wetu sio za sasa. Kila mwanamke sasa hivi anajishughulisha. Kwa ushauri, tafuta kazi ama biashara ufanye. Umeona mimi mwenzio, mpenzi wangu niliye naye anabaki na mimi kwa sababu ninajishughulisha, ninajitafuta, ndio maana wewe niko naye. Lakini sidhani kama ningekuwa sijishughulishi kama angening'ang'ania. Kwa kukushauri shoga yangu, tafuta biashara ufanye, tafuta biashara maisha, utamaliza maneno
Unafikiri nikitafuta pesa Kevo atabaki kuwa na mimi?
hapo. Sasa tafuta biashara ama kazi ufanye, umenielewa? Wanaume wa sasa hivi hawataki mwanamke aliyekaa ndani kuletewa chakula wala pesa, umenielewa? Wanachotaka wewe utoke na wao watoke, jioni mkutane wapi? Mezani. Haya mambo haya ya kuto kujiweka smart, unajiweka kama mzee, pia wanaume hawayapendi, si umenielewa? Siwezi nikakuaminisha moja kwa moja kwamba atabaki na wewe ama hatabaki na wewe, lakini namaanisha kwamba ukiwa na riski, naye mwenyewe anakuwa na motisha kuwa na wewe, baadhi ya majukumu kwake yanakuwa yanapungua. Hilo pia nalo linasaidia.
Kuliko ukikaa wewe unaamka asubuhi ni kulala tu, ukimaliza hapo kwenda kwake, kurudi nyumbani, huna chochote unachokiingiza kwake.
Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini mapenzi yanatutesa sana sisi maskini? Umaskini unaeleweka. Kumpa mtu moyo kisha akakuacha, hapo ndipo unapoanza kufa taratibu taratibu.
Kuna watu wana njaa chakula, mimi na njaa kuaminika. Nilitoa kila kitu changu, sio pesa, bali hata matumaini yangu.
Kevo, unashindwa kuelewa. Hakutaka umpe thamani ya kila kitu, wala hakutaka umpe hadithi. Asilimia kubwa anataka kuona vitu na mwelekeo wa unakokwenda.
Nilimwambia Aisha nitamtoa hapa, sikumwambia yeye nitamtoa lini. Labda hilo ndio kosa langu kubwa.
Wanawake hawakukataa kwa sababu wewe ni maskini. Wanawake walikukataa wewe kwa sababu ya kufikiria kesho yao. Wanawake hawafikirii kesho ya mwanaume anayelia kimya.
Sasa nifanye nini? Nijifunge moyo ama nijifunze kupenda upya?
Watu wanataka kuona tarehe, sio ahadi. Wanataka kuona hatua na sio ndoto.
Nikiacha kupenda nitakuwa nimekufa nikiwa hai.
Na ukiendelea kupenda vibaya utakufa ungali uko.